Kwa hiyo sisi kama Kamaka, baada ya kufanya utafiti kwamba kuna kaya ambazo hazina hata kuku, hazina hata sungura na mifugo mingine, kwao changamoto ya protini manake ni kubwa. Maharage Utalingolo hayastawi vilivyo. Kwa hiyo hata kupata maharage nayo bado ni changamoto. Tuwaase kama ni kulima maharage, tulime yale yanayokubali, yale yanayostawi, ili tuhakikishe kwamba hawa watoto wetu wapate hata protini ya mimea ili tutokomeze huu udumavu. Kwa hiyo sasa tukaona nini kifanyike hapa. Sasa leo nitaongea vizuri sana. Nini kifanyike? Kwa sababu hawa watu wana hali chini kabisa ya kiuchumi. Mfugo wa aina yoyote ile hawana. Mfugo ulio rahisi kufuga kwa mwananchi yoyote yule, kwa mwananchi yoyote yule ambaye uchumi wake ni wa chini. Tumeona ni nini? Ni nini? Simbilisi ni nyama kama nyama zingine. Jamani, simbilisi tunakula hatuli? Kwa hiyo kama Kamaka tukaona tuainishe hizi kaya, basi kwa kuanza tukachukua kila kijiji kaya 10. Kila kijiji kaya 10. Kwa hiyo Utalingolo kaya 10, Mfeleke kaya 10, Ihalula kaya 10. Lakini wapo wenye hitajiko wengi zaidi ya idadi hiyo. Lakini tukasema hatuna uwezo, tuanze. Niwaambieni kitu sasa. Tulivyokaa Kamaka tukaainisha na bei, wakasema ni shilingi 3000 simbilisi moja. Lakini uhalisia kuja kuanza kutafuta hapa Utalingolo simbilisi hakuna ambaye yuko chini ya shilingi 5000. Yaani wote tupigwa butwa na kuanza kushangaa, hivi kumbe yani hata simbilisi ni shilingi 5000. Kumbe sasa mtu wa chini anaweza pia kujikwamua hata ki uchumi. Manake tumetafuta, imeonekana simbilisi ni shilingi 5000, sehemu nyingine shilingi 7000. Yaani mpaka hizi simbilisi ambazo tutapata leo zimetoka mbali. Mmezipata wapi?
Ibihani.
Mmepata wapi?
Ibihani kata ya Rugenge.
Unaona? Yaani mpaka tumeenda kutafuta. Tumeenda kutafuta huko mbali ambapo sasa tumeenda kupata kwa bei nafuu kidogo. Sasa kumbe tumekuja kugundua kwamba hawa simbilisi pia ni fursa ya kiuchumi kwa mwenye kipato cha chini. Na siku zote ndugu zangu lazima tukubaliane. Hakuna aliyefanikiwa alianza juu huko huko. Tumeelewana jamani? Yeyote aliyefanikiwa anaanza wapi? Chini. Sasa tuanze kufanikiwa kwa kutokomeza udumavu. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante sana Mheshimiwa Diwani oye! Utalingolo oye! Kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana. Mimi kama mkuu wa wilaya naona kwa kweli jitihada na ubunifu mkubwa Kamaka ya Utalingolo iliyofanya inatakiwa kuwa mfano wa kuigwa, kwa maana lishe ni mtaji, na sasa hivi serikali ya mkoa wa Njombe chini ya Mheshimiwa Antony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa, tunapambana na swala zima la udumavu. Lakini mimi kama mkuu wa wilaya ninavyoona kwamba ngazi ya kata mmeamua kuja na mradi wa Simbilisi kugawa kwa wananchi, hakika mnafanya kazi kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika mapambano dhidi ya udumavu, kwa sababu udumavu unaathiri vizazi vyako. Hiyo nyinyi mmechagua kuviokoa vizazi vya Utalingolo. Kwa kweli nawapongeza sana sana, hongereni sana, jipigieni makofi mengi sana.
Sasa tunasema kwamba kwenye vyakula ni lazima ule makundi 6 ya vyakula. Sasa kwenye eneo la protini unaweza ukala nyama, lakini watu wengi hawana uwezo wa kununua nyama kilo shilingi 8,000 kwa siku. Sasa tunao wanyama wetu ambao Mungu ametupatia. Kwenye hali ya hewa ya Njombe kuna maeneo ukifuga kuku wanakufa, vifaranga hawakui. Unaweza ukafuga sungura, unaweza ukafuga ng'ombe wa maziwa, unaweza ukafuga kondoo wa sufi, lakini unaweza ukafuga simbilisi. Sasa simbilisi kwa Njombe inafanya vizuri na ni chakula cha watu kwa Njombe. Kama ambavyo wenzetu wazungu hawatumii sana nyama nyekundu, wanakula nyama nyeupe, na wazungu wanatumia sana nyama nyeupe kwa maana wanafuga sana sungura na wanakula sana sungura. Sasa kwa Njombe kama tuna nafasi ya kupata viongozi ambao wanaleta simbilisi kwenye jamii, wanawapatia bure ili uweze kufuga simbilisi nyumbani, aweze kuwa sehemu ya chakula mbadala wa nyama ambao huwezi kununua. Ni vizuri hiyo fursa tuichangamkie.
Na niwaombe wote kwa pamoja tumpigie makofi Mheshimiwa Erasto Mpete kwa namna ambavyo amejitoa kuwasaidia watu wa Utalingolo kwenye swala zima la udumavu. Tumpigie makofi. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti, kakaangu Mpete, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Kuna watu ambao kisiasa wanaweza wakadhani kwamba kugawa simbilisi ni jambo dogo, lakini sisi tunao watu wa TASAF ambao kila baada ya miezi mitatu tunawapa shilingi 30,000, lakini simbilisi anauza shilingi 7,000. Najaribu kuchukulia mtu ambaye anapewa simbilisi dume na simbilisi jike, akiamua kuwatunza tu kwa ni mradi wa familia nyumbani. Maana kwa mwaka mtu akiona simbilisi 10 anaweza kupata shilingi 70,000, hata akiona shilingi 4,000 ni shilingi 40,000. Shilingi 40,000 kwenye mji, maana huyu mtu anaweza akapata bima ya afya shilingi 30,000. Mtu huyu mtoto wake anaweza kupata madaftari, anaweza akapata viatu na socks, anaweza akapata uniform akaenda shuleni. Lakini bado anaweza akapata hela ya kutoa mchango kwenye jamii, anaweza kutoa sadaka kanisani au msikitini, na anaweza kupata nauli ya kwenda kwenye kusalimia ndugu kama wana matatizo wamefiwa kwenye misiba, au anaweza akaenda hata kununulia mtu paracetamol au Panadol. Sasa kwangu mimi simbilisi, pamoja kwamba tunawapatia kwa ajili ya kufuga ili wapate chakula kwenye majumba, mimi waombe sana wananchi wa kata ya Utalingolo tupokee simbilisi, lakini tuwafuge pia kibiashara. Umepewa kama mtaji wa kuanzia, haukuwa na uwezo wa kufuga kuku, hukuwa na uwezo wa kufuga ng'ombe, wala kufuga sungura, wala kufuga nguruwe, wala kufuga mbuzi, wala kondoo. Lakini leo umepata simbilisi ambao vijiji vya jirani mnaona anauza shilingi 5,000, shilingi 4,000 mpaka shilingi 7,000. Kama leo napata simbilisi dume na jike, naona ni fursa ya ndugu zangu wananchi wetu wa Utalingolo. Chukueni simbilisi kibiashara, mnawafuga nyumbani, kinakuwa ni kitoweo, ni chakula, lakini pia unaweza ukawauza na ukawatangazia watu, mimi nauza simbilisi, kwa sababu mtaji ulianzishwa na mheshimiwa diwani. Kaka yangu Erasto Mpete, nakupongeza sana na nakuomba tu kabla sijafika mwezi wa 6 niandalie ziara kwenye mojawapo ya vijiji vyako, nije nifanye mkutano, niongee na wananchi, tuone kama kuna jambo la kuwasaidia wananchi, tuwasikilize, kutatua matatizo yao. Na sisi kama viongozi wa mkoa na mimi kama mkuu wa mkoa ninakuunga mkono, na nitakuja na viongozi wa chama na serikali kwenye kata yako, tusaidiane namna ya kuwasaidia wananchi wetu kutoka kwenye matatizo walionayo. Lakini serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia imefanya kazi kubwa. Niwaombe sana wazazi wazingatie elimu kwa watoto, wahakikishe kwamba watoto waende shule, na tumesema hata kama mtoto hana uniform aende darasani. Wazazi tumepeleka huko vituo vya afya, vitumieni kwa ajili ya matibabu. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji wala kushikana uchawi. Fursa ziko nyingi kwenye kilimo, kilimo cha parachichi, ufugaji wa simbilisi, kilimo cha pareto, kilimo cha ngano. Tuchangamkie fursa hizo ili tuweze kutoka kwenye umaskini. Utalingolo oye! Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Utalingolo, hasa kijiji hiki cha Utalingolo, tutumie nafasi hii kukushukuru sana.
Ndio.
Elimu uliyoitoa, naamini sasa watu wameelewa na wameona umuhimu sasa wa jambo hili ili tuchangie kwa sehemu katika kutokomeza udumavu ndani ya mkoa wa Njombe ambapo kitakwimu ni 50.4%. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na mimi kwenye kampeni hapo nitakuchangia simbilisi 10 wa 70,000.
Asante sana.